Kero yetu kubwa ni maji, yaani tuna shida ya maji. Maji, wamama wanateseka sana, maji hawana maji, tunatumia mto Temi. Mama asiye na punda anabeba ndoo kichwani kutoka Temi kuja hapa nyumbani. Yaani tunateseka maji kabisa, hatuna maji kabisa. La pili, hatuna barabara. Barabara mnaona ni njia, ni njia kabisa, ni njia ya ng'ombe. Yaani hakuna barabara tunaambiwa ni jiji lakini haifanani na jiji. Hatuna barabara kabisa. Mvua ikinyesha, tuna mto ulioko hapa. Watoto wana, yani tunakuwa wasiwasi, wasiwasi inatujaa kwa ajili ya kivuko. Watoto hawana kivuko kwenda shuleni. Lingine, umeme. Hatuna umeme. Tunaona umeme unasambazwa maeneo mengine, lakini hapa kwetu tunasikia tu. Lakini tunaambiwa tuko ndani ya jiji. Tunashindwa kuelewa jiji letu hili halitutambui.
Makamu wa Rais alisema maji ya mradi wa milioni wametengewa milioni 200 Maskilia wapate maji safi. Tunaomba wapate maji safi, maana wamama hawa wanateseka, si kwa sababu wewe ndio umewakuta tu na mateso. Sasa utawaondolea mateso haya, maana wewe ndio mwakilishi wetu bungeni. Ikiwezekana mpelekee waziri wetu wa maji ili atambue tamko la Mheshimiwa Makamu wa Rais litekelezwe, maana ni kiongozi mkubwa wa serikali na ujio wake ilikuwa ni faida kwa ajili ya watu wa Terrat.
Nafikiri siku ile ya tarehe 14 mwezi wa 3 makamu wa rais alipokuja uliletwa mbele kabisa ukaonyeshwa kwamba angalieni msemaji wenu ni huyu ambaye ndiye mbunge na tunaye ni kijana mshupavu ndio huyu hapa. Na tunaomba kwa sababu aliposema siku ile alisema waziri wa maji alisema kwamba tulishatengewa milioni 200 kwa ajili ya maji safi, lakini yale maji hatujaona mpaka saa hii. Na haya maji taka tunaomba, kwa sababu uliambiwa wewe ndio utayetufuatilia, tunaomba utufuatilie, maana una uwezo na una nguvu.
Na Mheshimiwa Diwani, jambo la kwanza kwa Maskilia tuanze na changamoto ya umeme kwenye eneo hili, kwa sababu umeme ulishakuja, lakini bahati mbaya umeishia kule kule juu, huku ambako wakazi wengi wapo bado umeme haujafika. Ili Maskilia ikamilike, lazima huku pia kupate huduma za uhakika. Kwa nawaomba wenzangu wa TANESCO, yuko Robi hapa. Leo ni Jumamosi, siku ya Jumatatu tulete nguzo kwenye eneo hili kwa ajili ya umeme. Kama wana michakato yao mingine ya kitaalamu, wana mipango yao mingine, mipango iendelee wakati sisi tunalinda nguzo zetu katika eneo letu. Na nitampa nafasi hapa aje atuambie utekelezaji wake likoje, ili baada ya kuondoka hapa mi kazi yangu ndio kufuatilia tu ambayo tumefanya nini, tumekubaliana.
Pia ni maelekezo sisi kama TANESCO, taasisi ambayo inahudumia katika swala la nishati, tumelichukua, na Jumatatu hiyo itafanyika kuleta hizo nguzo hapa. Jukumu lenu ni kuzilinda, tuweke mchakato sawa wa kujua tunazifikisha kwa wanufaika wapi, na kikubwa ni kuwafikishia wananchi wote wa mtaa wa Maskilia.
Leo mmetukumbusha kuhusiana na ahadi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango. Alifanya ziara kwenye eneo hili, alitembelea bwawa letu la maji machafu, mlimueleza kero zenu, mlimueleza kero hiyo ya umeme, ndio maana leo maajabu yamepatikana. Mlimueleza kero ya maji na waziri wa maji alikuwepo, Mheshimiwa Aweso, akaahidi milioni 200 itatolewa kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nataka niwaahidi nitamtafuta waziri, tutakaa na mamlaka ya maji ya USA na tutakuja nao mamlaka ya maji hapa kama tulivyokuja na watu wa TANESCO, watuambie mpango ukoje. Maana ila inaweza ikaja alafu maji yakapelekwa eneo ambalo kwenu nyinyi sio kipaumbele. Tukae nao tukubaliane ili yaende kwenye eneo ambalo ni kipaumbele na kuna wananchi wa kutosha.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, Wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.